Kwamba kikombe chetu hichi hapo, ina maana hakuna hewa yoyote huko ndani, hakuna hewa yoyote huko ndani, ina maana kwamba msukumo wa hewa huko ndani haupo. Kwa hiyo sasa tuangalie mfano, labda kuna kashimo chetu hapo ndani kwenye kikombe. Nimesema kwamba hilo ndilo eneo la pili, na nikwambia eneo la pili ni sawasawa 1 juu ya 1000 eneo la kwanza, si ndio? Na nikwambia vile vile basi tuseme labda hapo tumepewa nini? Mwendo wa pili, si ndio? Tumepewa mwendo wetu wa pili ambao ni V, ni V mbili. Kwa hiyo basi nikwambia kuna baadhi ya maji hapo yanatoka nje, kuna baadhi ya maji yetu hapo ambayo yanatoka nje, na nikwambia kwamba mwendo kasi tukizidisha na muda, tukizidisha na muda ndio tutakuwa tunatafuta nini? Ndio tutakuwa tunatafuta ule umbali. Lakini kumbuka hapo mwendo tunao, mwendo wetu tunao hapa, na nimewambia kwamba eneo letu la kwanza na eneo la pili ni sawa. Kwa hiyo ile eneo letu la pili hapa tutaandika ni 1 juu ya 1000 eneo la kwanza. Maanake niliwaambia eneo la pili ni sawasawa na 1 juu ya 1000 eneo la kwanza. Kwa hiyo hapo tutaandika ni 1 juu ya 1000 eneo la kwanza. Sasa basi tuangalie vizuri hapo. Labda nikawaambia hapo kwenye hicho kikombe chetu hapo, tunaona kwenye hicho kikombe chetu kuna sehemu ya nje na sehemu ya ndani, au eneo la kwanza na eneo la pili. Lakini vile vile niliwaambia kwamba eneo letu la kwanza ni sawasawa na eneo la pili. Kwa upande wetu wa kushoto tunaona msukumo wa hewa ni sawasawa na sifuri, si ndio? Na vile vile tunaona hapo kimo chetu vile ni sawasawa na nini? Na sifuri. Kwa hiyo je, tukiulizwa, je, msukumo wa hewa ni sawasawa na ngapi? Kwa hiyo tunaona hapo msukumo wetu wa hewa utakuwa ni sawasawa na sifuri. Kwa hiyo tuandike ule mlinganyo wetu ambao ni P1 tujumlishe na huo uzito, tujumlishe na uzito, tujumlishe na G, tujumlishe na H1, vile vile tujumlishe na P V kipeo cha pili tugawanye kwa mbili, na vile vile tujumlishe na P2, P2 jumlisha PGH kipeo cha pili tujumlishe na PV kipeo cha pili tugawanye kwa mbili. Baada ya kuangalia mlinganyo wetu, huu ni mlinganyo unaoendelea, si ndio? Huu ni mlinganyo wetu ambao unaendelea. Tunaona hapo tuna nishati iliyopo kwenye mwendo na vile vile tuna nishati ambayo haipo kwenye mwendo. Sasa mfano kwenye hicho kikombe chetu hapo tumeambiwa huko ndani kuna nini? Kuna maji. Lakini kumbuka hayo maji yetu yametulia na vile vile hamna hewa yoyote hapo, si ndio? Hakuna hewa yoyote iliyopo huko ndani. Kwa hiyo basi tuangalie, tunaona je, tukiambiwa tutafute sasa msukumo wetu wa pili huo, msukumo wetu wa pili. Kwa hiyo tunaona kwamba kama hakuna hewa msukumo wetu utakuwa ni sawasawa na ngapi? Nilishawaeleza kule mwanzo, kama hamna hewa yoyote huku ndani, si ndio? Sehemu iko wazi, hakuna hewa yoyote. Kwa hiyo msukumo wetu wa hewa utakuwa ni sifuri na sivyo vinginevyo. Kwa hiyo hii P2 itakuwa ni sawasawa na nini? Itakuwa ni sawasawa na sifuri. Hii ni kwa sababu basi hakuna hewa yoyote huku ndani. Kwa hiyo sasa tuangalie hapo kwenye hicho kikombe chetu, hilo eneo letu la kwanza hapo, eneo letu la kwanza na eneo letu la pili. Kwa hiyo kuna eneo la nje na eneo la ndani, eneo letu la nje na eneo la ndani, eneo lililopo kwenye maji na eneo ambalo halipo kwenye maji. Kwa hiyo moja kwa moja vile vile msukumo wa hewa wa eneo letu la kwanza na eneo la pili utakuwa ni vile vile ngapi? Ni sifuri, si ndio? Kwa hiyo eneo letu la kwanza hapo itakuwa ni sifuri. Kwa hiyo hapo itakuwa ni sifuri, na hapa kwenye eneo letu la pili vile vile itakuwa ni nini? Ni sifuri. Kwa sababu gani imekuwa sifuri? Mtaniuliza swali. Hii ni kwa sababu hakuna hewa yoyote, hakuna msukumo wowote wa hewa huko ndani. Kwa hiyo basi labda mfano tuseme, labda nichore kikombe changu kingine hapa. Lakini wacha ngoja nichore nini? Ngoja nichore, acha nifute, nichore vizuri hapa. Labda nimechora bomba langu hilo. Chora bomba langu hapo, si ndio? Bomba langu kachorea hapo. Baada ya kuchora bomba langu hilo, baada ya kuchora bomba langu labda nikasema kuna nini? Kuna kimiminika kilichowekwa huko ndani, si ndio? Kwa hiyo basi tuangalie, turudi kwenye huu mlinganyo wetu. Tumesema huu ni mlinganyo unaoendelea. Huu ni mlinganyo unaoendelea. Lakini nini sasa maana ya PGH? Hii PGH ni ile nishati ambayo haipo kwenye mwendo. Ni nishati yetu ambayo haipo kwenye mwendo, si ndio? Kwa hiyo hapo itakuwa ni sifuri, nishati yetu ambayo haipo kwenye mwendo. Kwa hiyo hapo itakuwa PGH, si ndio?
Tujumlishe na nishati iliyopo kwenye nini? Nishati iliyopo kwenye mwendo. Lakini V ni sawasawa na V kipeo cha pili, V2 tugawanye kwa 1000. Kwa hiyo tutaandika V2 juu chini ya 1000. Ehe. Sasa basi itakuwa ni kipeo cha pili. Itakuwa ni kipeo cha pili. Ni sawasawa. Ni sawasawa. Msukumo wapo tulisema ni sifuri, si ndio? Ehe. Na huku PGH mbili vile vile ni sawasawa na ngapi? Ni sawasawa na sifuri, si ndio? Kwa hiyo na yenyewe itakuwa ni sawasawa na sifuri. Sawa? Kwa hiyo hiyo haipo, ni sawasawa na sifuri hiyo PGH mbili. Ehe, tumebakiwa na nini? Na nishati iliyopo kwenye mwendo. Tumebakiwa na nishati iliyopo kwenye mwendo. Kwa hiyo ule uzito ni sawasawa na mwendo wa pili, kipeo cha pili tugawanye kwa mbili. Tugawanye kwa ngapi? Tugawanye kwa mbili. Lakini kumbuka basi lengo letu hapo, hii P yetu na hii P huku itafanyaje? Itaisha. Umeona? Itaisha hapo. Kwa hiyo tutabakiwa basi katika mlinganyo wetu tutabakiwa na 2 GH tu ni tujumlishe na nini? Tujumlishe na V kipeo cha pili. Lakini 1000 kipeo cha pili ni sawasawa na milioni 1. 1000 kipeo cha pili ni sawasawa na milioni 1, ambayo itakuwa ni sawasawa na mwendo wetu wa pili kipeo cha pili, si ndio? Lakini tunaona kwamba hiyo V au mwendo wetu wa pili tukigawanya kwa hiyo milioni 1 ni namba kubwa sana ambayo itatusumbua sana katika kuunda hiyo kanuni yetu. Kwa hiyo basi tutaifanyaje? Tutairahisisha ili tuweze kuitumia vizuri. Manake tukiandika hivyo milioni ni namba kubwa sana ambayo basi itatusumbua. Kwa hiyo tutairahisisha, si ndio? Kwa hiyo tuachane nayo kwanza hapo. Tuachane nayo huku tuirahisishe. Kwa hiyo basi baada ya kuachana nayo hiyo, tuangalie hapo kwenye kikombe chetu hapo. Kwenye kikombe chetu ambapo kwenye kikombe chetu tulipewa eneo letu la kwanza na vile vile tukapewa eneo la pili. Tumeshatafuta msukumo wa hewa tukapata ni sawasawa na sifuri. Hii ni kwa sababu hakuna hewa yoyote. Na vile vile hiyo h ya pili, hiyo h ya pili na vile vile na yenyewe ni sawasawa na sifuri. Kwa hiyo basi tukirahisisha tutapata ni V2 ni sawasawa na kipeo chetu hapo ni GH. Kipeo chetu hapo ambayo ni GH. Baada ya kuona basi hapo, hii ni kwa sababu tumefanyaje? Tumerahisisha mlinganyo wetu. Kwa hiyo basi tutaweza kutumia mlinganyo wetu vizuri tu. Kumbuka hapo niliwaambia labda kuna baadhi ya maji yatakuwa yanamiminika huko kutoka nje, si ndio? Kwa hiyo basi hayo maji yatakuwa yana mwendo ambao uko kwenye muda fulani. Kwa hiyo tutachukua V tujumlishe na T ambao ni mwendo, tujumlishe tuzidishe na nini? Tuzidishe na muda, ambao tutapata mfululizo wa mabadiliko, mfululizo wetu wa mabadiliko ambao ni eneo la pili ambayo ni sawa na ule mwendo wetu wa pili. Kwa hiyo eneo la pili ni sawa sawa tuweke na hiyo 2 GH kipeo, 2 GH kipeo. Kwa hiyo mpaka hapo mmenielewa nini nazungumzia. Kwa hiyo tutaendelea kipindi kijacho.